Lakini details naona ni za Ofisa Obanda.
Hivyo vile umeona ndio itakuwa. Niliwaambia mmenitesa ya kutosha, mkipenda mfanye vile mnataka. Vile umeona hivyo ndio iko. Apart from hiyo, mi sijui naweza elezea nini.
Wewe ni jambazi.
Usikuwe na kiburi hapa.
Wewe ni jambazi.
Usikuwe na kiburi hapa. Unanisikiza?
Mi sina kiburi afande, nyinyi ndio mnanidhulumu, mnanitumia vibaya sana.
Huyu ni jambazi sugu.
So, hii details za Obanda zimetoka wapi?
Mlikuwa mnataka kujua, mmeona. Sasa sijui nini tena tunaulizana. Nimewapea details, ndio hiyo mmejua.
Huyu ni jambazi. Unaona alitupeleka mali zile dawa ziko.
So, this is not even a police officer in the first place. Nyinyi ndio watu ambao mnaharibia idara ya polisi jina, kwa sababu mnatumika na wachache na mnakuwa recruited into the forces na details ambazo ni za maafisa wa polisi, mnatumika vibaya, alafu mnaharibu kikosi. Watu sasa wanaamini tu polisi ni mbaya, polisi ni mbaya.
Fund.
Hmm?
Ongezea yeye account ya personation. Juu hiyo kadi ameweka jina yake na ni ya marehemu.
Hebu niingize hii simu yako leo. Mimi leo hata kama hutanipatia any information nitapata kwa hii simu.
Ongezea account ingine
Mfanye vile mnataka, mliamua kufanya, mfanye vile mnataka.
tufanye. Kwa nini unaongea hivyo na kiburi?
Hakuna penye mtanipeleka.
Oh.
Ndio utajua.
Na kuna siku moja mtakutana na bosi yangu, mtajua nyinyi hamjui.
Bosi yako anaitwa nani?
Mtakutana na madamu, mtajua kweli madamu ni nani. Nyinyi hamjui madamu ni nani.
Madam.
Hatumjui, tutamjua.
Anaitwa madam gani?
You will regret what you are doing.
Anaitwa madam nani?
Anaitwa Madam Regina,
Oh, ndio bosi wako.
Oh.
ndio boss wangu.
So tutajua hatujui, si ndio?
Yeye ndiye ametuandika kazi ama wewe ndiye amekuandika?
Hata kama si nyinyi amewaandika kazi, lakini mtakutana naye siku moja, mtajua kuna makosa mnafanya.
Kwa hivyo ni
Umesema Madam Regina boss, tutajua hatujui.
Mtajua Regina ni nani.
Mpaka haya yenye tunajua tutasema hatujui.
oh. Kwa hivyo Madam Regina ndiye amekuandika kazi.
Huyo ndio boss wangu.
Oh. Oh, mshahara unapataka kwa bank ama ni yeye anakulipa?
Mshahara yeye ndio huwa ananiitia.
Oh, anakupatia na mkono.
Ndio.
Unalipwa pesa ngapi?
Wakati niliingia kwa kikosi ilikuwa 35, wakaniongezea sahii nakula 36.
Afande, hebu sikia message nyingine hapa.
Eh.
Nimepata hii ya ventilation.
Eh.
Ati madam, jana ulinikalia ukaniumiza sana.
Eh?
Yaani we
Kwa hivyo walikuwa, yani message iko hapo kwa simu.
sasa hiyo ana chat, hebu acha, this is interesting. Wacha nichukue tu hii chat yao kwanza.
Mbona mnaingia kwa privacy yangu hivyo?
You are under arrest, my brother, and you don't have any right.
Uko under arrest, hufai kuongea.
Hebu sikia.
Wewe unafaa kuona zile vitu zinafanywa.
Mbona mnaingia kwa privacy yangu hivyo?
Hapa uko under interrogation. Nataka kujua zaidi.
Alafu
Ya kwanza umekosea.
sikiza Madam Regina anamuuliza kwani bro jana haukula ugali?
Eh?
Hiyo game ilikuwa chini sana.
Eh.
Namwambia hebu niende kwa next. Unajua ziko retracted ndio zinaingia ingia.
Zinaingia.
Acha nione yenye nakuja. Lakini madam, si I'm better than your husband.
Eh.
Huyo mzee Katumbo hakuna kitu anaweza. Hata nikule ugali nikose kula ugali baada hizi nifikia.
Yaani hivyo ndio wanachat kwa simu.
Wacha ingine ikuje. Au niachane na hiyo niende kwa ingine. Naona ingine hapa imeandikwa confidential.
Yaani umeweka madamu umemgeuza ni demu yako.
Mbona mnaingia kwa privacy yangu?
Wewe unafanyiwa uchunguzi bwana.
Haya, madam anauliza kama alideliver hizo vitu kwa Albert.
Unaona wewe ni mwanaume sana.
Oh, huyu ni ule Albert ulituambia.
Sijui nini mnaniuliza mimi.
Nataka uongee. Unajua mimi naye nitakupiga tu. Na sitaki kupiga.
Tumekuleta hapa uongee.
Haina shida, mmenipiga ya kutosha. Haina shida. Hata mkipenda kuniua mniue.
Ni vitu gani ambazo ulikuwa umedeliver kwa Albert? Ni Albert ama Robert?
Iko kwa message Robert.
Sijui Robert, sijui Albert.
Ni Robert. Si ile ndiye alikuwa anatuambia.
Ni vitu gani ulideliver kwa Robert? Unaziona hapa. Where are they? Wacha iendelee kutoa hizo information.
Ile ilikuwa ni 250 grams of cocaine. Ndio tulikuwa tumepelekea mkubwa.
Albert ndiye alileta.
So
Robert ndio tulikuwa
Robert.
nataka nikikuinterrogate hapa, tumia jina madawa za kulevya.
tumepelekea.
Unanisikia?
Ndio.
Kwa sababu I'm recording this na sitaki strikes kwa channel yangu. Na ukitumia hiyo jina tena, utaniambia nia yako ni gani. Hapo nayo nitakupiga vibaya. Unasikia?
Ndio mkubwa.
Yaani
Tumia jina madawa za
Madawa za kulevya.
hizo ndio mnauza?
ama madawa. Unasikia? So huyu Robert ndio mna deal na yeye. Wewe ndio ulikuwa unampelekea vitu
Nimempelekea mihadarati mara tatu.
mara tatu.
Yeah.
Yeah.
Kuna picha inajikunja hapa. Hey, hey, Yehova. Yaani mpaka madama anakutumia V1.
Hizo.
Afadhali kuja uone hiki mimi hata sitaki kuangalia.
Yaani eh?
Hey. Yaani unatumia na V1.
Hizi ndio zile vitu mnafanya. Hii simu iko na mambo mingi. Iko vitu mingi sana hapa.
Acha tu nitoe hiyo, sitaki kuangalia.
Eh?
Yaani hata uaibiki.
Kuna vitu mingi sana.
Unatumia kitu kama hiyo na unafurahia tu, wewe pia unatumia hii yako.
Hebu songesha.
Ah, wewe afande, afande, afande tukae huko.
Hiyo
Najua hiyo sasa najua unaweza furahia zaidi.
wewe yaani hizi ndio vitu mnafanya. Eh?
Brother, alafu wewe pia unachukua unapiga tu mwili wako picha vizuri na unatumia mwanamke ambaye ni rika ya mama yako.
Unatuma.
Mbona mnani expose?
Hizi ndio vitu wewe huwa unafanya.
Lakini hata kama huwa nafanya, mbona hasa mnanianika penye watu wananiona?
Nani anakuona?
Mna expose hizi vitu.
Nani anakuona hapa?
Sasa ile unaita huyo afande akuja aone, sasa si yeye unanianika.
Unajua mimi niko na wewe.
Mnanifanyia madharau sana.
Nilikushikia makosa gani?
Mbona mnaingia kwa privacy yangu?
Wewe kijana, nilikushikia makosa gani?
Hebu
Ati nashirikiana na mambo ya mihadarati. Na mimi ni muuaji.
Alafu sinachunguza wewe.
nione mwezi
Ndio saa.
Hapa uko katika investigation.
wa I think mwezi wa tano, mwezi wa tano,
Hapa ni ofisi ya DCI. Umesikia?
mwezi wa tano.
Sasa bosi yako ako wapi?
Bosi yangu wako tuliongea na yeye mwisho, lakini sijui ako wapi, alikuwa asafiri.
Alikuwa anaenda nchi gani?
Ilikuwa aende India, akitoka India anaenda Dubai.
Alipeleka madawa hizo.
Kuna wakubwa wenye alikuwa anaenda kukutana nao kutafuta market ya kupeleka mihadarati huko.
Oh. Kwa boma yake waliwacha kina nani?
Sijui nani ako kwa boma yake. Huwa anaenda huko kama madamu ako, asipokuwa huko anaenda kufanya nini?
Oh. Amemaliza wiki ngapi sasa?
Amekaa.
Amekaa sana huko.
Ndio.
Oh. Afande.
So hapa yani uko na madharau mpaka unawacha msichana ambaye alikuwa anakupenda, sijui msema anaitwa Jacinta, kwa sababu ya Madam OCPD juu ya pesa,
Jacinta mbona hakunitafutia kazi? Kama si Madam OCPD kunipea kazi, huyo Jacinta angekuwa anakula nini?
mpaka yani Madam OCPD anajua mpaka kwako unaenda unalala, mnafanya haya mambo yenu machafu na Madam OCPD katika kitanda ambacho unajua mtu wako mko naye, alafu anakuja anawapata, alafu naongea rude.
Uko na bibi?
Niko na bibi na watoto, huyo Jacinta ni bibi yangu.
Oh.
Na saa hii ako wapi?
Alienda nyumbani bado hajarudi. Alienda kwao.
Alienda kwao.
Ulimfukuza?
Mwezi wa sita Jacinta aliwapata kwa nyumba wakiwa na madamu OCPD.
Oh.
Hiyo kitanda yenyewe haikuvunjika.
Okay.
Haikuvunjika.
Bro, uko na roho. Hebu hii mkono nini nilifanya?
Ni bangi inachomwa.
Na wale vijana wenye tulipata walikuwa wanajaribu kutufumamia.
Director, hebu zoom hii mkono.
Mm? Iko na maneno? Si bangi.
Hii kuna kijana aligonga wale wenye tulijaribu, watu walijaribu kutufumania kwa sababu tulipiga biashara tukawaruka.
Oh, wakagonga.
Ndio aligonga hapo.
Oh, usiseme ni polisi wamegonga. So umesema ni vijana waligonga. Na unatumia mihadarati gani?
Hakuna kitu natumia.
Hata pombe.
Wow.
Mm?
Thank you Jesus.
Umepata kitu?
I've gotten the number of Robert now.
Oh.
Hey, namba ya Robert iko hapa.
Na namba yake iko hapo.
Iko simuni.
Hiyo kalamu
Kalamu
ama weke kwa simu.
Robert iko hapa.
But ungeandika ama utai nini?
Acha nichukue tu.
Uisave.
Unajua nikitoa hizo nini zinapotea.
Chukua alafu upige picha na hiyo simu. Ama utaisave.
Ama wacha nipige picha.
Mm. Yeah. Kwa hivyo mmeuza mihadarati muda mrefu.
Tumekuwa tumeuza for a long period of time.
Na saa hii nikikuletea Madam OCPD utamwambiaje?
Mwenye unashinda ukicheza na jina yake ukisema Madam OCPD hujui ni nani.
Mm.
Mkimuona hapa hata nyinyi mtatoroka.
Oh, ni mkali sana.
Nyinyi nawahurumia nyinyi mmeingisha kichwa zenyu kwa moto. Na mtaona moto.
Oh, pande unasikia?
Wacha tungoje hiyo moto. Sisi hatujali hiyo moto, tunaingojea tu.
Kwa hivyo madam anawa control askari wake mbaya sana.
Kuna any kind of oath mmekula ama damu yoyote mmelamba ya kwamba mkaapa ya kwamba nyinyi lazima tu mtaremain na huyu mama hata kama anawatesa venye anawatesa hivyo?
Mka hapa.
Huwa anawalipa?
Kuna kiapo tulikula tukianza kwa kuingia kwa kazi na huwa anatulipa vile tunataka. Hakuna hata siku moja mshahara yetu imepotea ama imechelewa.
Mm.
Lakini si umejua wewe ni errand boy. Wewe unamshughulikia vizuri, so lazima akaweze kukushughulikia, si ndio? So nambaro sasa huyu Robert anapatikananga wapi?
Robert hata sijai muona, mimi nimemuona, tuliongea na yeye kwa simu. Wakati nilienda nikipeleka mihadarati, kuna mwenye alitumwa alikuja kuchukua, sikuweza kumfikia.
Mm.
Oh, hebu nione the last location mmekuwa na Robert ni wapi?
Mm. Mlikuwa na Robert lini mwisho?
Siwezi kumbuka.
Mm.
Hii itatoa, don't worry. Hii itatoa. Hii itatoa. Sijali.
Mm.
Last mlikuwa Kiserian, si ndio?
Tulienda na yeye Kiserian, alikuwa ametupeleka lunch huko. Na kuna biashara tulikuwa nayo na yeye.
Na akaniambia
Ilikuwa biashara gani?
hajaiona Robert, si ndio?
Ulikuwa na biashara gani huko?
Hajaiona Robert. Huh?
Uniambia hujaiona Robert.
Mbona mnanitesa hivi afande?
So alikupeleka lunch lakini hujai muona. So alijifunika na ama alikupeleka kama ghost. Ndio? Ongea na mimi. Robert alikupeleka kama ghost.
Unaongeleshwa uongei?
Tulikuwa Kiserian, mmepata tulikuwa Kiserian, alituitia lunch huko, kuna biashara tulikuwa nayo na yeye.
Biashara gani?
Ya kwanza umeniambia aje wewe?
Mbona mnaingia kwa privacy yangu kila kitu mnachunguza hivyo? Hii ni privacy yangu.
Kwa sababu you're under arrest. Unaniambia nini?
Hiyo ni privacy yangu mnaingilia hivyo.
Hebu sema biashara ile mlifanya ilikuwa gani?
Kuna mali ilikuwa ipelekwe mahali na Robert ndo alikuwa na huyo customer.
Ni mali ya gani hiyo?
Mali yetu ya kawaida ni mihadarati, huwa tunafanya shughuli yake.
Oh.
So huyu Robert ako kwa department ya mihadarati, sio? So hapa naona kila mmoja kuna watu wa figo, kuna watu sijui nini.
Mm.
Alafu umejua mimi huwezi nidanganya. Ya kwanza umeniambia hujui Robert. Saa hii tena unaniambia Robert alikupeleka lunch. Hebu niambie kile ambacho unajua. Unaweza tupeleka kwa Robert? Kwake unajua.
Robert namba yake niko nayo mimi, maybe tupige simu tujue penye yako tukutane na yeye. Mimi kwake sijui.
Mwanzo haungesema uko namba yake juu ulidelete, si ndio? Si namba yake nimepata tu kwa system.
Sasa afande, huyu mtu ataongea. Sijui nimpeleke pale kwa room kidogo. Si nimekutoa sel ukisema unakuja kuongea.
Mnanitesa sana afande.
Bado hujateswa.
Hakuna mtu amekutesa.
Nataka uongee.
Wewe umeona nimekuguza hapa mimi.
Umeguzwa?
Mnifanyie kitu mnataka, lakini siku ile mtakutana na madamu, mtajua bosi yangu ni nani.
Oh.
Nikupatie simu mpigie.
Nampigia kazi gani na mnanitesa hivi?
Tumwambie akuja kurescue.
Nimekwambia nikupatie simu mpigie akuje. Juu hata yeye namtaka sana.
Akuja rescue wewe.
Mbona msiniachilie niende?
Tunamtaka.
Si mlisema nikisema nikiwapea ushahidi mtaniachilia, mbona msiniachilie niende?
Unajua labda hizi ushahidi wako unasema labda ni maongo. Juu umenidanganya hapa haujuani na huyo Robert yenye unazungumzia.
Afande, mnanitesa hivi kwa nini? Nimekaa hapa 2 days mkinitesa. Mlini promise nikikuja nikiwapea ushahidi niwaambie vile tulifanya, mnaniacha. Mbona bado mnaniweka hapa hivi? Mnaniambia mnanirudisha.
Kuna kitu hujatuambia.
Nini ingine mnataka niseme na kila kitu mmepata ushahidi yote mko naye?
Huko Karen vile mlikuwa na yeye mlifanya nini na nini huko? Ha?
Karen hakuna kitu tulifanya.
Karen mnaendaga mara ngapi kwa wiki?
Kila Saturday huko ndo huwa tuna meet.
Mm.
Alafu na nyinyi mnafanya magaidi. Kumbe hizi vitu mpaka wash wash.
Eh, wanafanya.
Naona kuna 10 million ilitolewa kwa bank.
Mm. Kwa namba ya nani hapo?
No, ilitolewa kwa bank ikatumwa kwa very different numbers.
Mm. 10 million.
Then baadaye tena naona zikachukuliwa kwa hizo accounts zikatumwa tena kwa jina lake
Zote.
zote tena.
Kwa hivyo ni
Na afande, hivyo ndio venye wash wash hufanyika.
zinazunguka alafu
Ya hivyo ndio by the way, pesa husafishwa hivyo. Kwa mfano mtu amechukua pesa ingine ya kimagendo yenye hataki julikane. So there is this niko na little knowledge of economics. So there is this what we call the circular flow of income. So there are injections and withdrawals. So it's always assumed ya kwamba production equals consumption.
oh. Oh, ndio wanafanya.
Yeah, so wakati ambapo pesa yenye haijarotate kwa that flow of income ikidetectiwa kwa system ya kwamba kuna pesa excess imekuwa injected directly, huwa inaleta shida.
Imetoka.
Unaelewa?
Sasa inasambazwa
So what these people do yenye naona wamefanya hapa, hiyo pesa inachukuliwa, unaelewa? Alafu inaweka kwa bank na different names.
names.